Bwana Yesu apewe sifa. Kuwaokoa ndugu zako wote, kuwaokoa ndugu zako wote, kuwaokoa ndugu zako wote waliofungwa na shetani, kuwaokoa ndugu zako wote waliofungwa na shetani. Haijalishi walifungwa kwa muda gani, kazi ulio nayo ni kuhakikisha kuwaokoa ndugu zako wote waliofungwa na shetani. Na jioni ya leo tunaenda kuona nguvu za Bwana zinaenda kufanya. Nakwambia Yesu hataishia mahali hapa. Hata ndugu zako walioko mbali bado Yesu atawaokoa tu. Hata kama walifungwa miaka mingi bado Yesu atawaokoa. Walisema hawa hawatapona, bado Yesu atawaponya. Hata kama wako Sumbawanga, Yesu atawafuata walipo, atawaponya. Kitabu cha Yoshua sura ya 2 mstari wa 12. Yoshua sura ya 2 mstari wa 12. Ndiyo.
Basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea,
Basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimeyatendea hisani,
ya kwamba ninyi nanyi
ya kwamba ninyi nanyi
mtaitendea hii hisani nyumba ya baba yangu.
mtaitendea hisani nyumba ya baba yangu.
Tena nipeni alama ya uaminifu ya kwamba
Tena nipeni alama ya uaminifu ya kwamba
mtawaponya
mtawaponya na vitu vyote walivyo navyo na kutuokoa roho zetu na kufa.
walivyo navyo.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mkono wako. Sante kwa sababu wewe ni mwema, sante kwa sababu wewe ni mshindi, sante kwa sababu wewe ni mfalme. Tuko mahali hapa Baba, tuko mahali hapa Bwana, tunahitaji uokoe. Mahali hapa umeponya, mahali hapa umefufua, mahali hapa umeokoa, mahali hapa umebadilisha, mahali hapa umeinua. Sasa Bwana, nahitaji na ndugu zetu walioko mbali jioni ya leo, Yesu wainue, Yesu waokoe. Walioko kwenye vitanda, Yesu waponye. Waliopigwa na stroke, Yesu waponye. Wenye ulemavu, Yesu waponye. Mabubu wapate kuongea, maskini wakaondoke kwenye umaskini. Jina lako Yesu liinuliwe mahali hapa. Karibu Roho Mtakatifu, ukalithibitishe neno hili katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi aseme amen. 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 Mmoja aliyedharaulika, ambaye hakuonekana na thamani, aliyechekwa, aliyenyoshewa vidole, huyu sio mwingine, anaitwa Rahabu kahaba. Rahabu kahaba ni binti aliyedharaulika, ni binti. Ukiona Biblia inakuandikia kahaba, alikuwa ni kahaba kweli. Hasa hao makahaba ambao bado ndo wanajifunza. Ukiona Biblia imekuandikia kahaba, alikuwa ni kahaba aliyepitia mambo yote. Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ainuliwe juu. Tunamwona mtumishi wa Mungu Rahabu kahaba baada ya kuwaokoa wana CAA kutoka kwenye kanisa la Bwana, kutoka nchi ya Israeli. Wameenda kwa ajili ya kuweza kufanya uangalizi vizuri, kukagua ile nchi ambaye Bwana alikuwa amewaahidi kuwapa. Mtumishi wa Mungu Joshua akawatuma vijana wenye nguvu, vijana walioiva, waliopendeza, wanaangukia kwenye mikono ya Rahabu kahaba. Ataokolewa kupitia sisi ambao tunaye Yesu. Kama uko una karibu na kijana, mwambie hautaki kuanguka wewe. Mwambie kijana uliye naye, mwambie hutaki kuanguka. Mwambie wewe unaye Yesu. Rahabu kahaba baada ya kuwa amewaokoa makomando watumishi wa Bwana wa Israeli.
Watumishi wake anasema nenda kwa yule kahaba Rahabu, maana tulishakula kiapo kwamba ataokolewa na nyumba yake na ndugu zake. Sasa nenda. Joshua, hatubakizi kitu nyuma. Mwambie jirani yako hatuachi chochote nyuma. Mwambie hatuachi chochote nyuma. Mwambie tunaokolewa na kila kitu. Farao akataka kumwambia Musa, anamwambia sasa ninahitaji muondoke, ila watoto Endelea kusoma. Soma hapo malize.
Anasema ya kuwa shangwe ya waovu
Ndiyo. Ya kuwa shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo sana,
ni kwa muda kidogo, na furaha ya wapotofu
na furaha ya wapotofu ni ya dakika moja.
ni ya dakika moja.
Hiyo furaha yao ni ya dakika moja tu. Hiyo furaha waliosherehekea wakala nyama wakagongeana kwamba tumemaliza, kwamba mtoto wako tumemla nyama, hiyo furaha yao ni ya dakika moja. Yesu anamfufua tena, Yesu anamfufua tena, Yesu atafufua tena. Eti walisema wanakula nyama, hawali nyama yako, hawali nyama yako. Hiyo furaha yao ni ya dakika moja, hiyo furaha yao ni ya dakika moja, hawataweza, ni ya dakika moja tu. Mwambie jirani yako furaha yao ni ya dakika moja. Mwambie ni ya dakika moja tu. Mwambie ni ya dakika moja tu. Mwambie baada ya dakika moja tunamshangilia Yesu. Baada ya dakika moja Yesu amegeuza kibao, wanashangilia dakika moja. Sisi tunamshangilia Yesu milele. Sisi tunamsifu Yesu milele. Wanaanza, Yesu anamaliza. Wao wanaanza, Yesu anamaliza. Wanashangilia shetani, sisi tunamshangilia Yesu milele na milele. Piga kelele kwa Yesu, piga kelele kwa Yesu. Yesu wetu sio wa muda. Yesu wetu sio wa dakika moja. Yesu wetu sio wa sekunde. Yesu wetu sio wa dakika moja. Yesu wetu ni wa milele. Yesu wetu ni wa milele. Yesu tuliye ni wao ni wa dakika moja. Uchawi wao ni wa dakika moja. Hayo magonjwa ni ya dakika moja. Huo uchawi ni wa dakika moja. Huo uzinzi ni wa dakika moja. Huo uasherati ni wa dakika moja. Uongo ni wa dakika moja. Uongo wote ni wa dakika moja. Usengenyaji ni wa dakika moja. Magonjwa ni ya dakika moja. Yesu tuliye naye ni wa milele. Yesu tuliye. Shika mkono mwingine, mwambie Yesu ni wa milele. Wakati wanashangilia, wanakula nyama, wanasherekea, wanapeana mikono, nagongeana, asema tumemmaliza mtoto fulani, tunamla nyama. Alafu Yesu anasema hivi, acha kibao kigeuke, kikisha geuka anainuliwa. Wanashangaa amefufuka. Kibao kigeuka, anainuliwa. Waliosema amezikwa, Yesu anamfufua tena. Yesu ni wa milele, Yesu ni wa milele. Walisema kwamba mahali hapa kondoo hataingia, leo kimegeuka, leo kimegeuka, leo kimegeuka. Tunamuinua Bwana, tunamuinua Mfalme, tunamuinua Yesu. Hajashindwa, hajashindwa, halinganishwi na chochote. We, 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 mwambie Yesu ni wa milele, mwambie Yesu ni wa milele, mwambie Yesu wa dakika moja. Mwangalie jirani yako, mwangalie jirani yako, mwambie mtumishi wa Bwana, usiogope wachawi, wale ni dakika moja tu. Usiogope mbweha, hao ni dakika moja tu. Mwambie muogope Yesu. Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lazima tusherekee maisha yote. Sisi hatushangilii na wale wa upande wa pili. Sisi tunashangilia na Yesu. Fungua Mwanzo. Mwanzo 21:10. Mwanzo 21:10. Sisi tunashangilia na watakatifu. Mpango wa kando hatushangilii nao. Yaani ile mpango wa kando hatushangilii nao. Mwanzo 21:10 soma.
Biblia inasema, kwa hiyo akamwambia Ibrahimu,
Ndiyo. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, huyo mtumishi wa Mungu anaitwa Sara. Sara.
mfukuze mjakazi huyu
Mfukuze mjakazi huyu na mwanawe,
na mwanawe, maana mwana wa mjakazi
maana mwana wa mjakazi hapo
hatarithi pamoja na mwanangu.
hatarithi.
Maji. Maana nikwambia kwamba nitakufundisha kweli yote.
Biblia inasema saa ile ile Mafarisayo kadhaa
Ndiyo. Saa ile ile Mafarisayo kadhaa
walimwendea
walikamwendea Yesu wakamwambia,
wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine,
toka hapa uende mahali pengine,
kwa sababu Herode anataka kukuua.
kwa sababu Herode anataka kukuua. Hao Mafarisayo hao Mafarisayo hao wauni hao manyang'au wakamwambia Yesu. Walifikiri Yesu jinsi alivyo eti akatishiwa na nyau. Mwambie mtu mzima atishiwi nyau. Wakajua kwamba eti Yesu atatishika kwa sababu amesikiza sauti ya Herode mfalme. Sisi tulioko ndani ya Yesu tuko zaidi ya wafalme wote. Wafalme wote wako chini ya Yesu. Sikiliza majibu ambayo anatoa Yesu. Sikiliza majibu ambayo anatoa Yesu. Hilo ndio jibu la Yesu ambaye tunalisi naye, na hilo jibu kilibeba, hakuna kikaragosi atakayesimama kwako. Sikiliza jibu.
Biblia inasema akamwambia, nendeni mkamwambie yule mbweha.
Ndiyo. Akawaambia, hebu rudia rafiki yangu. Urudia kwenye sauti ya kiinjili. Sikiliza vizuri. Mwambie jirani yako sikiliza vizuri point ya Yesu. Mwambie sikiliza vizuri point ya Yesu. Soma kwenye sauti ya juu.
Akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha,
Akawaambia wale jamaa, nendeni mkamwambie yule mbweha. Nendeni mkamwambie yule mbweha.
tazama leo na kesho natoa.
Na kesho mwambie huyo mbweha wenu mnayemwogopa huyo mbweha, leo na kesho natoa pepo. Huyu hakuona mfalme, Yesu hakuona mfalme wake, hakumwogopa Herode, akawaambia hivi, nenda mwambie mbweha, ukiona magonjwa ujue ni mbweha, ukiona washawi, washawi ni mbweha, waganga wa kienyeji wote ni mbweha, ukiona magonjwa ni mbweha, usiogope mbweha, usiogope mbweha, kaa na Yesu vizuri, usiogope mbweha. Mwambie jirani yako usiogope mbweha. Mwambie usiogope mbweha. Mwambie usiogope mbweha. Yesu haogopi mbweha. Chochote kilichokuja kwako, kinachosimama kwako, hicho ni mbweha. Acha mbweha arudi nyuma. Yesu anaambia mwanzo ni mbweha. Umaskini unaokusumbua huo ni mbweha. Chuma ulete inazunguka kwenye duka lako, hiyo ni mbweha. Waganga wa kienyeji, mapaka mapaka, hayo majoka, zote ni mbweha. Simama na Yesu, simama na Yesu, simama na Yesu. Usikubali kurudi nyuma. Mwambie usirudi nyuma. Mwambie jirani yako usirudi nyuma. Wagonjwa wapone. Na huyu ambaye yuko kitandani anaumwa, lazima na yeye afunguliwe. Huyu lazima afunguliwe. Na baada ya kufunguliwa tunahitaji tuone ushuhuda. Juzi Mwanza nikamwombea mama mmoja. Alikuwa na ujauzito. Amemwambia kwamba mtoto aliyoko tumboni ameshakufa. Ana siku 3 amekufa. Kwa hiyo wafanye operation watoe kile kiumbe. Wakati huduma inaendelea akapigiwa simu mama yake mdogo. Sio usigee, mama yake mdogo. Alipokuja kuniletea taarifa, nikamwambia nenda ukachukue nguo yako haraka haraka ulete. Akasema ni mbali, nikamwambia nenda ukanunue dukani. Akanunua haraka akaleta, tukaomba. Nikamwambia nenda ukifika usiongee na mtu yoyote, wewe ukifika mfunge hiyo nguo. Mtoto atacheza tu tumboni. Mdao yuko Uganda amelala yule mama. Anasubiri walete kisu wachane, atolewe mtoto aliyekufa. Nikamwambia hapana, ninapoomba hapa naona mtoto yuko tumboni anacheza, ila adui amemgeuza. Nikamwambia ile nguo, kaambia chukua pikipiki haraka haraka, usipande ice. Chukua pikipiki ukimbie uende. Akaenda. Ila amefika hospitalini, akafika na kumfunga ndani ya tumbo. Akamfunga. Akanipigia simu tayari. Nikamwambia weka mkono kwenye tumbo lake. Akaweka mkono, akamwambia chukua hiyo simu weka. Eti alimuona jamaa Sema Bwana Yesu, jioni ya leo, watoto mpo, tumeahidiana vizuri kwamba jioni wote tunaomba kwa Nataka uombe. Amina. Tunaomba kwa nini? Tunaomba kwa bidii. Amina. Nataka na nyinyi muombe kwa bidii. Wote mmeshafunguliwa, mnaomba kwa bidii. Amina. Nataka hapa niache jeshi la watoto nikipiga adui. Huko shuleni hivyo vibwea mbwea vyote teketeza kwa moto. Mbwea tumuonee huruma, mbwea ni kuweka kiberiti. Tunaelewana? Mbwea tunafanyaje? Tunaweka kiberiti chenye moto. Kama kuna mtoto shuleni ni mbwea, anakuja na ushaa bibi yake. Niko mbele zako. Ninaomba rehema. Naomba unitakase. Naomba unisafishe kwa damu yako ya thamani. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa niko meza ndugu zangu kwa jina la Yesu.